Kibarua cha kwanza cha kinara wa CORD Raila Odinga katika ziara yake ya Pwani kilikuwa kumtetea gavana wa Kilifi Amason Kingi baada ya shilingi milioni 51 kuporwa na matapeli wa mitandao ya wavuti. Kiwango cha fedha zilizofujwa katika kaunti hii zikihofiwa kugonga zaidi ya shilingi bilioni 1.
Neno ilipogunduliwa na gavana alipoelezwa, yeye mwenyewe ndiye alipiga ripoti, yeye mwenyewe ndiye alianza kupiga mbiu la mgambo.
Hata hivyo, matamshi yake yamewasha moto huku wabunge wa Jubilee wakimtaja kama ndumakuwili katika vita dhidi ya ufisadi.
We want to know the position of Raila. He has become a pendulum. He's here, he's there, he's here. So we want to see which side of the pendulum do we find him.
Ripoti ya uchunguzi wa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Edward Ouko imebaini ufujaji wa mabilioni ya pesa zilizotengewa serikali za kaunti, utumizi mbaya wa fedha za ugatuzi ukibainika katika kaunti zinazoongozwa na magavana waliochaguliwa kwa tiketi za Jubilee na CORD. Lakini wabunge wa Jubilee wanadai Odinga ameuelekeza mjeledi wake kwa serikali ya kitaifa huku akifumbia jicho ufisadi katika serikali za kaunti, hasa zile zinazoongozwa na magavana wa CORD.
Not only CORD counties, unfortunately, the propaganda being spread right now is directed as CORD.
All governors, whether Jubilee or CORD, must take responsibility for the colossal sums of money that we lost.
Swala hili likichukua mkondo tofauti, huku wabunge wa Jubilee wakidai Odinga ndiye anayefaidika na uporaji pamoja na ubadhirifu wa fedha katika kaunti zinazosimamiwa na magavana wa CORD.
And this is the reason why Raila had to run to Kilifi today, because Raila receives monthly stipend from all the ODM counties. They pay for his local and foreign trips. They pay for his choppers. They pay for his accommodation. They pay for his all rallies.
Huku wanajubilee wakimtia shime Odinga kukanusha madai hayo, kinara wa CORD ameelekeza macho yake kwa Rais Uhuru Kenyatta akidai amekosa makali ya kupambana na ufisadi au anawaruhusu waandani wake kupora kiholela.
That is not the issue, whether the president is personally corrupt or not. In the president's own language, there's a saying that there's no difference between a thief and an observer.
Si siri kuwa mabilioni ya pesa zilizonuiwa kubuni miradi ya kuwafaidi wananchi mashinani zimeishia mifukoni mwa wachache. Hata hivyo, kupenyezwa kwa siasa katika mchakato mzima wa vita dhidi ya kero la ufisadi bila shaka unageuza swala hili kuwa nipe nikupe kati ya wanasiasa na vilevile kutafuta ubabe huku uchaguzi mkuu ukikaribia. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Nairobi.